Ni siku nyingine tena ambayo ameifanya Bwana Mungu wa Eliya, yeye ambaye aliziumba mbingu na nchi, yeye ambaye ni msaada wetu, yeye ambaye ni mtetezi wetu. Takwenda kusomea kitabu cha Zaburi 56 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Zaburi 56 kuanzia mstari wa kwanza. Mungu unirehemu, maana yuko atakaye kunimeza, mchana kutwa ananionea akileta vita. Huyu ni Daudi anasema, Mungu nirehemu. Kwa nini Mungu amhurumie? Kwa sababu yuko anayetaka kummeza, mchana kutwa analeta vita. Ni kweli kuna watu wanaleta vita kwenye maisha yako, kwenye kazi zako, kwenye mahusiano yako, kwenye uchumi wako. Acha kuogopa, kwa maana uliye naye ni mkubwa, ana nguvu, ana uwezo, ana mamlaka. Ikiwa kama bahari iliachia njia, sembuse wewe adui yako. Adui zangu wanataka kunimeza mchana kutwa, maana waletao vita juu yangu kwa kiburi ni wengi. Siku ya hofu yangu nitakutumaini wewe, kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lako. Nimemtumaini Mungu wa Eliya, sitaogopa, mwenye mwili atanitenda nini? Mchana kutwa wanapotosha maneno yangu, mawazo yao yote ni juu yangu kunitakia mabaya. Ukutanika ujificha, uziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameiotea nafsi yangu. Je, wataokoka kwa uovu wao? Ee Mungu wa Eliya, uangamize kwa hasira yako. Umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Ndipo adui zangu watarudi nyuma siku ile niitapo. Neno moja nimeitaka kwa Mungu, neno moja, neno moja, neno hili, ili neno moja, moja tu. Kwa kuwa Yesu ndiye neno. Kuna maisha yako una neno gani? Anihakikisha kwa siku unapata neno la siku, neno la kukupa nguvu, neno la kukuvusha. Neno moja tu, kwamba watashindana lakini hawatatushinda, kwa kuwa vita ni vya Bwana, kwa kuwa vita ni vya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hawezi kukuacha. Anayekugusa wewe anagusa mboni ya jicho lake, na kwa kuwa macho yake ni kama miali ya moto. Mungu ni Baba, tena ni msaada. Yeye ni mwema, anastahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Usiogope, uwe jasiri kama Shadraka, Meshaki na Abednego. Au kuogopa moto, ila moto uliwaogopa wao. Ndio maana hata walipotupwa katikati ya moto, ule moto ulikuwa una madhara kwao. Usiogope matatizo, usiogope wa mabalaa. Ni mashetani wanakutisha tu. Mashetani wanakutisha. Mikosi na mabalaa tupa kule kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ni baba yako, yeye ni mtetezi wako. Endelea kusoma. Ndipo adui zangu watarudi nyuma siku ile niitapo neno hili. Najua ya kuwa Mungu wa Eliya yupo pande wangu. Kwa msaada wa Mungu wa Eliya nitalisifu neno lake. Kwa msaada wa Bwana Yesu nitalisifu neno lake. Nimemtumaini Mungu wa Eliya, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini. Nimemtumaini Mungu wa Eliya, nadhiri zake zote zi juu yangu, nadhiri za Mungu zipo juu yako. Nitakutolea dhabihu za kushukuru, maana umeniponya nafsi yangu na mauti. Je, kuzuia miguu yangu ianguke, ili niendelee mbele za Mungu wa Eliya katika nuru ya walio hai. Endelea mbele katika nuru ya walio hai. Usiogope, songa mbele, songa mbele. Haijalishi adui yako ana nguvu kuliko wewe, lakini yuko mwenye nguvu kuliko wao. Nasema tena, hiyo shida ulionayo ni ndogo sana. Wewe ni mkubwa kuliko hiyo shida. Wewe ni mkubwa kuliko hiyo tabu. Wewe ni mkubwa kuliko hiyo magonjwa. Wewe ni mkubwa kuliko hiyo HIV, hiyo vidudu. Wewe ni mkubwa kuliko hiyo magonjwa. Tena wewe ni wa thamani kuliko chochote, kwa sababu umeumbwa na kufanywa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, ni hata anyosha mapito yako. Daudi anasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, wakaa milele wala hawatatikisika. Na kama milima ilivyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana alivyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Amina.